And gentlemen, are you ready?
Bonga na Mkenya.
Mbali nami usiniache
Shika mfuko wako, ni nafasi mzuri, tunataka tumtolee Bwana, kisha basi wapi makofi ya Evelyn?
Na mke wake.
Let's clap for them.
Wacha tukaweze kumpigia makofi.
I'm humbled to be in your presence.
Ninanyenyekea kuwa katika uwepo wako.
And there is also a man of God.
Nisiyeenda kanisani,
But when I come to church,
lakini akija kanisani,
God, you are good.
oh Mungu wewe ni mwema.
Is that walking with God?
Hiyo ni kutembea na Mungu.
Actions speak louder than words.
Matendo yanaongea zaidi ya maneno.
Hallelujah.
Amen.
If you want the power, if you want to sing like David,
Ukitaka nguvu, ukitaka kuimba.
Na ambia jirani yako kuna kitu mzuri, usitoke. Wangapi wako na haraka ya kutoka? Hey, leo ni siku njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hautachoka. Basi kwa nafasi hii ninataka nimkaribishe mtumishi wa Bwana pia akaweze kutusalimia tu kwa dakika mbili tatu na kutuambia, unajua nikwambie kimoja, tumeingia lakini kama hiyo nitamalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mtumishi wa Bwana, tuambie kama tuko huru ama wapi makofi mazuri anapokuja. Hey, hey, hey. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Hey, mama. Yes. Hey.
Haleluya.
Amen.
Ninashukuru Yesu kwa nafasi ambayo tuko nayo siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Marakalu, mzaliwa wa Western Busia. Bwana usiwabariki.
Amen.
Hapa ndio kushiriki.
Wapi makofi mazuri? Haleluya! Basi anatoka wapi? Western. Basi kwa nafasi hii nataka pia nimkaribishe mtumishi wa Bwana. Wacha nimalizana hapa. Wapi makofi mazuri kwa Yesu kwanza? Hiyo si ya Yesu. Wapi makofi ya Pastor Ezekiel ndani ya nyumba anapokuja kutusa Malizia kutuambia watoto.
Mungu amekuweka huru, ndio maana uko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakaribisha wote kwa jina la Yesu, msikie mkiwa huru katika nyumba ya Bwana, muwe na uhuru wa kumwabudu Mungu. Haleluya.
Amen.
Msiwe na shaka katika Mungu. Mungu wetu hashindwi na hatawahi shindwa. Kipindi hiki cha Sifa for Christ, tuwe na malengo kamili. Si kutembea tu tucheze tufurahie, lakini mwisho wa siku mambo ni yale yale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na malengo ya kubadilisha watu wakamjue Mungu. Usifurahie unapoimba watu wanacheza, lakini hakuna kitu wanapokea. Furahie unapoimba, Roho wa Mungu anashuka, anamponya mtu.
Amen.
Kiomba watu wacheze basi. Kwa hivyo mtumainie nani? Mungu. Ukimtumainia Mungu atakupa kibali. Hata ukimcheza, ukimpata mcheza kinanda, basi Mungu atakuwa amehusika. Haleluya. Na wakaribisha wote kwa jina la Bwana. Mungu awape neema, awape maono na awape kibali, ili huduma hii iwe baraka kwa watu wengine wakamjue Mungu kupitia kwenu ninyi. Msifanye kazi bure, ili mjue kwamba ipo siku Mungu atakulipa kulingana na mapenzi yake uliyoyatenda kwako. Mbarikiwe sana. Kwa majina ni Pastor Ezekiel.
Nyinyi ni wana wa ufalme. Amen. Hiyo ndio jambo ambalo aliambia wanafunzi wake kabla aondoke. So nafikiria Sifa for Christ, jinsi mtumishi wa Mungu amesema, lengo lako isiwe ni ya pesa, bali iwe ni kuleta wana wa Mungu pamoja. And then pesa itafuatia. Praise the Lord. Maono, pesa hufuata nini? Pesa hufuata nini? Maono. Pesa itanguli, inafuata maono. Kama hauna maono, sahau pesa.
Pamoja amekuwa hapa, lakini atuambie hai. Wapi makofi ya Pastor Nelson anapo
Together with you.
Nina furaha kuwa pamoja na ninyi tena.
My heart is full of joy.
Moyo wangu uko na furaha tele.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki.
I go by the name Pastor Nelson.
Naitwa Mchungaji.
Wewe ni Mungu, haujawahi kushindwa. Wewe ni Mungu, ukuu wako ni ushindi. Wewe ni Mungu, haujawahi kushindwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Mungu wa
Okay. Wapi makofi ya Yesu? Wapi makofi ya Lameta? Hey. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Tunaenda. Tunaelekea Pastor Nelson. Aha.
Nao wakati wa raha wameniacha, wale marafiki nilio.
Wapi makofi ya Yesu ndani ya nyumba? Ah, wewe acha kulala. Wangapi wanajua Rob J? Wangapi wanajua Rob J? Wangapi wanajua Josh? Wangapi wanajua Festival? Ah. Ameniangusha. Wapi makofi ya Rob J ndani ya nyumba? Wapi shangwe na vigelegele?
Mungu watoki anani. Mara ya mwisho niwasikie. Mungu watoki. Tena. DJ, are you ready? Nipe kelele.
Wapi vigelegele ya Jafet? Wapi makofi ya Josh Lupao?
Wewe umeniokoa tena umenilinda. Sijaribiwa, ninakula miwa, wewe unanijua, mimi nakujua, umenichagua, wewe God umenitambua, wewe God unanijua, wewe God umenichagua. Umenichagua. Nikiwa na wewe ninakushukuru, nikiwa na Yesu mimi niko huru. Namsifu Yesu kwa sababu ametenda, bila wewe mimi ningechoka.
Shetani polepole, sawa? Je, nipatie wimbo.
Hey guys, wacha nimsifue Mungu nani. Yesu ni Simba wa Yuda, ni mkuu, yani Simba wa Yuda. Shetani kadogo tena sana, kadogo shinda hapana. Yesu ni Simba wa Yuda, ati nani Simba wa Yuda? Shetani kadogo tena sana, kadogo riso kanyaga. Yesu ni Simba wa Yuda, shida kubwa ndogo ndogo atatua. Yesu ni Simba wa Yuda, urefu wa maisha yako anajua. Yesu ni Simba wa Yuda, hata milango ya gereza afungua. Yesu ni Simba wa Yuda, unachofanya siri siri anajua. Yesu alimshinda shetani, kamnyang'anya funguo shetani, akashinda majaribu ya shetani, akatulinda na dhambi. Sinajua yeye ndio mso na bado yeye ndiye pro. Sinajua Yesu ndo mso, ati yeye ndo mso na bado yeye ndiye pro. Yesu ni Simba wa Yuda, ni mkuu, yani Simba wa Yuda. Shetani kadogo tena sana, kadogo shinda hapana. Yesu ni Simba wa Yuda, ati nani Simba wa Yuda? Shetani kadogo tena sana, kadogo riso kanyaga. Yesu ndiye weza yote, mbinguni duniani atawala kote kote. Yesu alinganishi na chochote, yeye ndo mkubwa, yeye mkuu kuliko wote. Acha pang'ang'a, ni kama wewe hujui kwenye mimi nakuwaga. Shetani hebu cheza chini, ukileta ujinga kando, bidii na kanyaga. Yesu amenipa kasaa, sitishie tataki, amenipa kasaa. Amenibembeleza tena sana, yani kama kadoli amenipa fasaha. Mambo ya shetani siyataki, maisha kwenye kambi za dini nakataa. Nimeamua kumfuata Yesu, maana kwake Yesu tunapata kila kitu. Yesu ni Simba wa Yuda, ni mkuu, yani Simba wa Yuda. Shetani kadogo tena sana, kadogo shinda hapana. Yesu ni Simba wa Yuda, ati nani Simba wa Yuda? Shetani kadogo tena sana, kadogo riso kanyaga. Kama ni mapepo hayawezani, kama ni majini hayawezani, kama ni wachawi hawawezani, hawawezani, tumewashinda. Kama ni kuimba, imba na Yesu, kama ni kucheza, cheza na Yesu, na kama ni kuamini, amini Yesu. Juu hakuna linalomshinda, na magonjwa anayaponya, na majini anaponya, na wachawi anaponya, anaponya. Yesu anaponya, na magonjwa anaponya, na wachawi anaponya, hata kama korona anaponya, anaponya. Yesu atakuponya. Yesu ni
Mwokozi, unipe hiyo karatasi niandike huu wimbo. Pia tena umeupendeza moyo wangu, umenitendea ya ajabu. Tangu mwanzo wewe hujawahi niwacha, ahadi yako kwangu unaniwazia mema. Ungelikuwa mwanadamu, mimi ningelikuwa wapi? Sauti nzuri ukanipa nikuimbie wewe. Nilipoomba hukuniwacha Yesu wangu, kama Bartimayo ukaniponya. Nilipoomba wewe hukuniwacha Yesu wangu, tena Bartimayo ukaniponya. Adui zangu wote wameshangaa sana, barazani mwao walingojea aibu, wakasema wote mimi sisongi mbele. Nimewapita kama risasi, tena umeandaa meza mbele yao. Baba yangu wewe, nimewapita kama risasi, tena umeandaa meza mbele yao. Kama ni uzima umenipa Baba, kama ni amani umenipa Yesu, tena umesulubiwa kwa ajili yangu, tena umeondoa aibu yote. Baba yangu umesulubiwa kwa ajili yangu, tena umenitendea ya ajabu.
Twende, mimi nina wimbo.
Mimi nina wimbo ninataka niimbe,
Makofi jamani. Hey, hawa. Makofi mazuri ya Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, nashukuru makaribisho yenu. Pastor, nashukuru mafunzo yako. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa?
Hey.
DJ, nipe beat, mtu hapo.
Ni daraja bora ushindi, lakini huleta saburi. Majaribu ni daraja kwenda mbinguni, ni daraja bora ushindi, lakini huleta saburi. Tazama picha kwa imani, Ayubu alipojaribiwa, alijitia nguvu imani yake kwake Mungu, akasema alikuja bure, tena atarudi bure, akasema alikuja bure, tena atarudi bure. Nawe ndugu yangu, unajipata kwa jaribu, wacha njia za mikato, ujue mbele kuna Mungu, weka tumaini lako kwake, yeye ndiye mwanzo mwisho, weka tumaini lako kwake, yeye ndiye mwanzo mwisho. Yeye ndiye mwanzo mwisho. Majaribu ni daraja kuinuliwa, majaribu ni daraja viwango vingine, majaribu ni daraja kwenda mbinguni, ni daraja bora ushindi, akija huleta saburi. Majaribu ni daraja kwenda mbinguni, ni daraja bora ushindi, akija huleta saburi. Ni daraja kwenda mbinguni, ni daraja bora ushindi, akija huleta saburi. Mti wenye matunda lazima utupiwe mawe, mti usiozaa utakatwa kutupwa motoni. Akili zake Mungu milele hazichunguziki, bali silaha za imani tena urejee vitani, vita hivi vyote vyake, anayepinga neno lake hakuna jambo lililo gumu kwa wale wanaomwamini Mungu, bali silaha za imani tena urithi vitani, vita hivi vyote vyake, anayepinga neno lake hakuna jambo lililo gumu kwa wale wanaomwamini Mungu, kwa wale wanaomwamini Mungu. Ni daraja kuinuliwa, majaribu ni daraja viwango vingine, majaribu ni daraja kwenda mbinguni, ni daraja bora ushindi, lakini huleta saburi. Majaribu ni daraja kwenda mbinguni, ni daraja bora ushindi, lakini huleta saburi. Majaribu ni daraja kwenda mbinguni, ni daraja bora ushindi, lakini huleta saburi. Kuna uwezekano tatizo lilionalo wewe, uwezekano shida ulionayo wewe, kuna uwezekano magonjwa ulionayo wewe, uwezekano shida ulionayo wewe.
Wapi makofi ya Blessing? Hey.
Amen. Praise God. Praise God once again. God is good. And all the time.
God is good and that is nature.
Amen. First of all, I want to appreciate you guys for coming. Yeah, don't take this for granted. Mmetumia time yenu, sehemu mngekuwa mnafanya vitu zingine, but you created your time and came all the way from Kiserian. Big up Clean Times. Mungu akubariki sana. Wengine wametoka all the way from Lucky Summer, Jaffe, our sister, yes, Purity. Yeah, Mungu awabariki sana. Again, I want to express my feelings vitu zote because of my dad. Wapi makofi ya Pastor Mesha? Let me tell you this, and this is serious. Kama sio huyu, sijui sasa ningekuwa wapi, because sisi kama vijana huwa tunaangaliwa mapasta, tuongee kidogo, si ndio? Let's talk, si ndio? Pastors huwa tunaangalia ni kama vijana hapana. Akina One Touch au hawafai ku share stage with wale watu wanaimba zile nyimbo pole pole. But let me tell you one thing. You see this guy here? Mimi nilikuwa navaa ragged. Nilikuwa naweka study. Nilikuwa na Nashuka. But nashukuru Mungu kwa ajili yake kwa sababu aliniambia one thing na ili change my life. Ni kujicommit na Christ. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa nafika mahali tunaenda kuna events ungepewa nafasi. But let me tell you, kama tungekuwa tunapewa hizo nafasi, tungeokoka aje? Tungekuja kujua Mungu ndani ndani aje? Mpaka sasa hivi tunaweza vaa suti 10,000. Wapi makofi ya Yesu? Pole. Nashukuru watu kama kina Chakala wako hapa. Yes, mimi nilijiambia hata sitaenda kwa bibi yangu na suti. Mimi nitaenda tu na jeans na jacket. Yenye sasa hivi wanasema umeshinda na jacket ya Uria kila siku. But nashukuru Mungu kwa ajili yake. Hakukuja akaniambia wewe sijui nini nini, wewe toka kwa hiyo madhabahu. Alinilea. Na mimi ndiposa nikasema ya kwamba because of this and nimekuja nikajua Yesu. Wacha pia vijana pia tuweke Sifa for Christ so that they come, they share their gift through music. Na siku moja pia tuone uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siangalii wewe ni mkubwa wewe mdogo, sisi wote mbele ya Mungu ni kitu kimoja. And that's why ule mtoto mdogo anaweza kuja aimbe hapa. Praise God. Mimi sijaokoka kumshinda. Biblia inasema, Pastor, kuna mahali imeandikwa Biblia umeokoka number 1 kushinda wengine. Hapana. But nalea hawa watoto. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Robbie J. Watu wako hapa wanajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Robbie J nimemuona akigrow. Mi Robbie J alikuwa ananiita crusade. By then nilikuwa kwa hizo right. But alikuwa ananiambia, bro, kuna crusade twende. Sisi hiyo wakati Pastor Nelson najua tulikuwa tunaenda kuroga. Yo, yo, yo. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Sifa for Christ, sisi hatujioni bora mbele ya Mungu, but tuko hapa pamoja so that sifa tumpe tu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pasi amesema ya kwamba huko juu kuna nini? Sifa. So I want to welcome you all. Sitaki jina ya chairman wa Sifa for Christ. I just direct. The reason why I direct because nataka kuona sisi wote tumekuja na tunaabudu Mungu. Praise God. Sisi tukiweka Sifa for Christ, kuna wenye wameweka vitu mbalimbali kwa pub pale. Labda mtu ashapigwa ngumi kwa mapua inatoka damu sai, but we are here, we are doing it for Jesus. Amen. So I'll encourage you from the book of 1 Corinthians chapter 5 verse 4, which says, in the name of our Lord Jesus, when you are assembled, and I will be with you in spirit in the power of our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, and Pastor Nelson want encourage kila siku that don't miss the assembling ya washirika. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuita, just come. Kama ni church, let's go to church. Amen. Enda church yako, then ndio to meet for Sifa for Christ. Amen. Tusikuwa wale waimbaji ambao wewe you don't go to your church. Wewe unaanga local church. Kuwa na church yako ndio tukutane sifa, ibada ya Sifa for Christ. Kila mahali tunaweka. Bwana Yesu asifiwe. Also I want to thank Pastor Ezekiel. Tumejuana for 72 years. Nimekuja kugundua is a man of God. Huwa anani encourage.
Kwamba anakuanga na neno moja ambaye anasemanga tumrudie Mungu. Wapi makofi ya Pastor Ezekiel? Amen. Tuachane na dhambi. Tuachane na dhambi. Sifa for Christ hatujakuja kuentertain dhambi, wala hatukuji kuentertain. Amen. And that's why waimbaji wote ambao tunawalika wakikuja kuimba hapa, we know them very well. Bwana Yesu asifiwe.
Iwe tena imekuwa siku njema, Mungu ametuongoza tangu ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Nashukuru sana kwa kuja kwenu. Ombi langu kuu, Mungu awabariki na akutane na haja ya mioyo yenu. Tumwamini Mungu. Baba mtakatifu, mtakatifu uishiye mbinguni Bwana Baba, nakushukuru tena kwa ajili ya kipindi hiki na muda huu ambao umekuwa nasi Mungu tulipoanza ibada hii tangu asubuhi hadi masaa haya. Mungu nasema ni asante. Baba yetu, tunakushukuru mfalme wa amani, maana ni kiongozi na jemedari mkuu wa maisha yetu, mfalme wa ajabu. Tunatamatisha Mungu kipindi hiki, mfalme wa ajabu, ninakabidhi maisha yetu mbele zako Bwana, utulinde, utupa amani. Tunapoondoka mahali hapa Bwana, tutangulie njiani. Wengine wanatumia magari Bwana, takasa njia watakayoipitia katika jina la Yesu Kristo. Uepushe na mitego ya shetani, ukawatunze na ukawape neema na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, zungumza na wanao, ukawape kibali, kutana na hitaji la mioyo ya mfalme, ili Mungu wa mbinguni ukazidi kwa msaada na kuwazingira kwa damu ya kondoo, ili Mungu washuhudie ukuu wako na uweza wako, waseme kwamba Mungu fadhili zako ni za milele. Sante Mungu wa amani, tutangulie na utulinde tutakapokutana tena tukiwa wazima. Mungu Baba, sifa na utukufu za kurudia ni kwa jina safi Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini, amen. Neema ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele, amen.